E bana, kwenye collaboration ya Vimba Media pamoja na Amani Online au vipi? Karibu sana. Na unafahamu utaratibu wetu ni kupiga story na watu ambao wana ichangamsha Tanzania, naweza kusema hivyo, awe celebrity, awe mfanya biashara, awe msanii, awe mwigizaji, yani ili mradi tu tunapiga naye story kwenye Vimba Media pamoja na Amani Online. Na karibu sana, unaweza ukawa mmoja ya watu ambao wamehusika kwenye hii interview kwa kucomment hapo chini sehemu yenye uwazi, lakini kama huja subscribe account yoyote, na maanisha Vimba pamoja na Amani, fanya hivyo sasa hivi ili uwe wa kwanza kupata kila kitu ambacho sisi tunakipandisha, au vipi? Story ni nyingi, mambo ni mengi, unafahamu mwisho wa mwaka, kwa hiyo vitu vinakuwa vingi sana. Interview za wasanii mbalimbali wamefanya nini mwaka mzima, watu mashuhuri wamefanya nini mwaka mzima, hizo interview zitakujia hapa kupitia Amani pamoja na Vimba Media. Lakini shout kwa Baisa behind the camera. Mimi naitwa Casby Chali, unaweza kufanya hivyo sasa hivi Instagram pamoja na Facebook tuka connect kitaa. Sasa nimekufahamisha kwamba leo tuko na interview nyingine, mwanadada huyo hapa Baisa, unaweza ukafanya yako. Of course ni mrembo ambaye hapa nyuma kidogo ametushtua au vipi bwana, kwa kile ambacho amekifanya, lakini anaitwa Yuyu. Hivi Instagram pamoja na Facebook unatumia hivyo hivyo eh?
Instagram naitwa You the Strawberry, Facebook situmii.
Na wapi kwingine?
Si WhatsApp, yani sina social media nyingi.
Okay. Ni Instagram tu.
Yeah, Instagram, TikTok, Facebook.
Ile ya Facebook niliona itakuwa ni mtu tu kaamua ku show love na nini na nini, au ni matapeli.
Si. Uliona nini?
Niliona kama kuna account yako Facebook.
Hapana, wanachukua tu picha alafu wanaenda wanatengeneza wanavyojua wenyewe na kucaption wanavyojua wenyewe, lakini so mimi sina Facebook.
Pengine ni shabiki yako ana show love, si ndio?
Labda.
Safi. Nataka tuanzie kule ambako uliishia wewe, kule ambako uliishia wewe ulikuwa unasema kwamba unatafuta mchumba au vipi? Mchakato ukoje? Unacheka.
Hivi nilisema natafuta mchumba.
Ilikuwaje?
Okay. Kule kwenye Mr. Right, ndio? Nilikuwa naongelea Mr. Right, ni sehemu ya kutafuta wachumba ndio. Kuona mimi nilishiriki. Lakini ni kipindi cha nyuma, season ya kwanza.
Okay.
Yeah.
Okay, na ukabahatika kupata, upo naye mpaka sasa hivi au kubahatika kupata mtaani watu walikuchukuliaje? Maswali nimeuliza mengi kidogo eh?
Lakini nimeelewa yote. Nilibahatika kupata, lakini hatukudumu kitu chochote, hata wiki haikuisha.
Da.
Na mtaani sijajua kwa mtaani walichukuliaje, lakini watu wanaonifahamu wengi walikuwa kila mmoja na alivyofikiria, kila mmoja alivyoichukulia, na kila mmoja na swali lake kutokana na alivyofikiria. Kwa hiyo walikuwa wananiuliza maswali mengi mengi.
Okay. Sawa, nataka tu define mahusiano kwa, yani sijui ni kuulizaje, lakini mahusiano wewe unayachukuliaje? Yani mtu akikwambia bwana mtu fulani na mtu fulani wako kwenye mahusiano, kwa upande wako una
Nachukulia mahusiano yoyote, yanaweza kuwa mahusiano ya kindugu, ya kirafiki, ya kimapenzi.
Achana ya kindugu na ya kirafiki, nataka haya ya kimapenzi, kwa sababu wengi walikuwa wananiuliza hivi, kwani usifanye interview na huyu dada ukapata kitu, kwamba kwa nini aliamua. Wewe ni msichana mzuri, si ndio? Kila mtu ana bahati yake, unaweza ukawa mzuri pengine kama vile ulivyosema ulikuwa na watu hawaku approach na nini. Nataka yani unielezee mahusiano wewe unayachukuliaje?
Mahusiano nachukulia ni kitu kizuri ambacho kinampa mtu faraja. Yaani nachukulia ukiwa kwenye mahusiano unakuwa happy, kuna vitu mnasaidiana, yani unakuwa haujihisi mpweke. Kwa hiyo nachukulia ni kitu kizuri chenye baraka. Sijajua kwa wenzangu.
Na akitokea mtu, kwa sababu umeniambia yule ambaye ulimpata Mr. Right haujadumu naye, akitokea mtu leo anataka afunge ndoa kabisa na wewe,
Mtu gani? Mimi na mtu wangu.
upo na mtu mwingine, maisha yako safi, una enjoy.
So Mr. Right, so Mr. Right.
So Mr. Right. Okay.
Na enjoy.
Okay. Mpe shout out hapo.
No. Hapana.
Sasa unataka kumpa shout out tena? Na uko naye una enjoy. Kama ile pale bwana, mwambie hata hai.
Mwambie hata hi baby.
Hawezi kuniona. Ataniona? Yeah.
Anakuona inaenda mbali.
Hi babe.
Wala hata nakupenda jamani.
Ah, kwani hajui mpaka nimwambie kwenye mic? Bwana.
Okay, sawa. Maisha yakoje ya Dar es Salaam mwaka mzima baada ya kufanya ile interview na kusema kwamba unatumia kiasi kidogo sana cha fedha, yani wewe sio mwanamke ambaye unatumia pesa nyingi. Maisha yakoje?
Unachukulia, unaniuliza maisha ambayo baada ya kusema vile, watu wengi sana wamenishangaa. Nimepokea kwanza simu nyingi hadi zingine hata sijui wametoa wapi namba yangu. Eti wanataka kunioa, sina gharama, wanasema wanaweza kuafford hiyo hela nao nini naoitumia kwa wiki. Kwa kila mmoja yani sikutegemea walivyoichukulia, yani wameniona kama mtu wa ajabu sijui. Lakini ni kweli watu wanatofautiana.
Na wewe ulikuwa unakutana nao au ni kwenye simu tu? Ulikutana nao? Ulipata bahati ya kukutana nao watu wanakupigia?
Hapana, waliokuwa wananishangaa wengine ni marafiki zangu, lakini wale waliokuwa wananipigia simu sijui wengine yupo Mwanza, sijui wengine sijui Mtwara, sijui nini. Eti wanasema wanataka tu yani tu wawe na mimi kwa sababu wamesikiza interview yangu, natafuta mchumba, sina gharama, kwao wanataka tuwe hivyo. Lakini sijabahatika kuonana nao.
Kuna mmoja ambaye alikuwa serious zaidi?
Ndio, lakini anisamee tu maana nilimblock.
Mwambie pale.
Nisamee tu maana nimekublock, unanisumbua. Kwa sababu ni sawa sina gharama, lakini sio kwamba ndio sina mtu. Ya naye
Safi. Huyo alikuwa ni wa Dar es Salaam hii au mkoani?
alikuwa ananisumbua Wageita.
Inawezekana alikuwa na madini huyo. Huyo wa mgodini huyo.
Hata sijui.
Okay. Sawa, ujutii na nini, maisha yako safi.
Ah, sijutii, kila mmoja anavyonichukulia kwa upande wake. Mimi hata sijutii, sijali.
Sawa.
Yeah.
Mtu ambaye hajapata nafasi ya kukutana na wewe na akiangalia ile interview anaweza kusema ni mdada ambaye yani yupo yupo, sijui unanielewa, samahani kwa kutumia hilo neno.
Hata hamna shida.
Yupo yupo, lakini mtu akikutana na wewe yani anachokikuta kwako ni tofauti. Umeshanielewa? Nywele, glass na nini na nini, ni mzuri, unapendeza. Kwa nini uliamua kuwa hivyo?
Kuwaje aje aje.
Yaani kwamba ulichokizungumza na jinsi ulivyo vitu viwili tofauti.
Ni kweli tofauti uko wapi kwani? Kwani ukivaa glasi, kwa sababu glasi hii huwezi jua nimenunua lini au nimeletewa zawadi.
Basi sasa fanya mambo yako.
Nywele hizi mimi naweza kukaa nimesukwa tu labda na rafiki yangu, wewe unajuaje? Bila kulipa pesa.
Simu.
Zawadi, mtu anatoa zawadi. Kwa hiyo sio kwamba eti nilivyo ndio sijui ukiniona nimesuka nywele labda ambazo mtu anaweza kahisi za hela fulani eti ndo nikawa na pesa nyingi. Wala unaweza ukapewa tu ofa ukasukwa. Basi kuna zawadi, vina vingine nanunua mwenyewe, lakini ni kweli situmii pesa nyingi mimi.
Okay, kuna biashara unafanya?
Yeah, kwa sasa hivi nafanya biashara ndogo ndogo tu, lakini target yangu mimi ni fashion designer. Kwa hiyo kuna vitu navikamilisha tu nianze kazi zangu rasmi. Kuna nguo tayari zipo kwa fundi bado tu, yani zingine zipo kwa fundi, zingine tayari ninazo. Bado tu kufanya photoshoot na kuwatangazia watu kwamba wakitaka kama hivi bwana. Yani bado nipo kwenye mchakato ambao umefikia sehemu nzuri. Kwa hiyo mimi mtu akiniuliza wewe una kazi gani, napenda kusema fashion designer, lakini ni kuna vitu tu vidogo vidogo sasa hivi nafanya biashara na sehemu ya juisi.
Okay.
Yani tu vibiashara ambavyo sio hata vikubwa ila vinanisukuma.
Na kwenye designer wako umepata bahati ya kumdress mtu na nini?
Lakini sasa kiukweli kweli nimedress watu ambao ni marafiki zangu au ndugu zangu, kwa sababu bado sijaitambulisha vikubwa kiasi cha watu kunitafuta sijui nimvalishe nani bado. Kwa hiyo wanaojua kwamba mimi niko hivi ndio nawafanyia. Sio mtu hawezi kunifuata tu wakati bado sijafanya advertisement. Yeah.
Na ni kitu kikubwa kama marafiki wanasupport, ni kitu kikubwa sana kwa sababu mwisho wa siku unajua ili kampuni ikue au ili kitu fulani kikue lazima kwanza uwe na support ya nyumbani kabisa, unajua zile. Sawa. Umeshawahi kutokea kwenye video ya msanii yoyote yule?
Ndio.
Nani? Wapi?
Nimetokea kwenye video ya Mabantu. Nimetokea kwa Divoice, kuachana shingapi, original, sio mix, sio remix. Sijafanya video nyingi. Hizo ndo nazikumbuka, sijafanya video nyingi.
Hujafanya nyingi sana.
Sio video vixen sana. Yani sio, yani nafanyaga tu kwa mood, sio kwamba napenda, yani sijui kazi yangu mimi video vixen. Mtu akinicheki naambia, lakini kama najisikia tu kufanya vibe tu nafanya. Kwa hiyo sio kwamba eti ni napenda sijui ya.
Okay. Sawa. Nataka nikuulize kuhusiana na jinsi ambavyo maisha ya Dar es Salaam na jinsi ambavyo wewe umekaa na wasanii, si ndio? Jinsi ambavyo wadada wanavyochukuliwa na wasanii, unanielewa? Yaani
Wadada wa kazi wa mimi ma video vixen.
video, yes, video vixen ni jinsi ambavyo wanachukuliwa na wasanii, yani unakuta ni kazi, mtu ile ni kazi yake, lakini vitu vinavyotokea pale na mambo yanayoendelea pale unakuta alipwi na nini, labda akishalipwa sex na vitu hivyo. Una comment kwenye hilo?
Inategemea na msanii. Yaani inategemea na watu wote wanaofanya kazi. Kuna wadada wengine wanasumbuliwa kweli na wasanii, hawapendi, na wengine wanapenda, wengine hawasumbuliwi, wenyewe ndio wanaji nini, sijui nisemeje. Wanataka kusumbuliwa wenyewe wenyewe, wanajirahisisha. Kwa hiyo inategemea na kazi na kazi, lakini asilimia kubwa kwa watu niliofanya nao kazi, asilimia kubwa kwa waliofanya nao mimi kazi hawajanisumbua. Chache sana ndio wasumbufu. Lakini hivyo vitu vipo sana tu. Wanasumbuliwa sana. Na wengine wanajipeleka wenyewe.
Eti na wengine wanajipeleka wenyewe. Safi. Kwa hiyo kwenye hii mambo yako ya kudesign, unatamani umdress msanii gani mkubwa? Mtu yoyote, sio hata sio msanii awe mwigizaji na nini?
Natamani kudress watu, yani watu wote tu. Natamani kudress maselebu hadi ambao sio maselebu. Hata watu wakubwa huko kwenye serikali. Si ni kazi?
Mmoja ambaye unahisi huyu nikimpata akivaa nguo yangu atanipeleka zaidi nani?
Nyie. Nyie ofisini kwenu.
Safi, kama ni mimi safi, Baisa yuko vizuri atakuwa amesikia. Na umeshawahi kuigiza
Yeah.
movie, tamthilia?
Nilikuwepo kwenye tamthilia ya Ndoano. Alafu vingine vinakuwaga ni hivi pilot, nikikwambia unaelewa.
Ndio tuambie.
Pilot.
Mimi nitaelewa, lakini ndugu yangu Usili Classic.
Okay. Sijui demo basi. Demo, yani ile wana vi episode vya mwanzo ambavyo wanavishuti ili wapeleke kazi hiyo sehemu husika, either DSTV, Azam, si he na shoot hivyo videmo, kwani naona hata vinaendea kwani naona hata vinafikia wapi?
Baisa anasemaga wanafanyaga kitu kimoja kinaitwa hashtag kikono, yani wanazikata.
Ndio. Au sijui zinakataliwa, lakini naigiza najua. Na kuna vitu na vishoot, yani mtaniona tu.
Hizo zinakuwaga na mpunga unalipwa vizuri.
Zipi?
Hizo unazozifanya demo zinakuwaga na.
Demo. Demo hazina kitu chochote zaidi ya kula tu location.
Okay.
Lakini kwenye hizi ambazo zina nini, ambazo kama ni tamthilia ndo mnalipa. Ila demo hakuna. Labda tu mle tu kwa location na usafiri inategemea na huyo na hiyo demo ya kina nani.
Mwaka unaisha sasa huu, kuna sehemu umefeli labda unahisi huu mwaka ningekuwa sehemu fulani, au kuna kitu unataka ukiongeze kwa mwakani?
Kufeli ni vidogo vidogo tu ambavyo siwezi, sipaswi hata kuvilalamika. Na mwakani lazima niwe na ofisi yangu ya design, nianze kazi zangu watu wote wazione, waone. Maana mimi nachora, yani mimi ni na vipaji.
Ni artist kwa kifupi.
Yeah. Kwa hiyo nachora, nina michoro mingi sana ya designs ambayo ndio inatakiwa sasa niishone.
Hizo ni uchagui, wa kike unapiga, mwanaume unapiga, watoto unapiga.
Yeah.
Eh bana.
Designer sana design tu, mradi wa mavazi mtu yoyote.
Safi. Na yule ambaye amekuinspire kwenye upande huo wa kudesign nani?
Hamna aliyeni inspire, mimi napenda tu. Napenda, yani napenda jamani, sina hata role model aliyeni inspire, lakini napenda tu yani mavazi ambayo ya Kiafrika, vitenge vitenge ambavyo na vi design naweza nikachanganya hiki na hiki. By the way, naonaga sehemu sehemu wanafanya hivyo, lakini sio kwamba eti sijui kuna mmoja designer ameni inspire nini. Ila mimi napenda tu tangu zamani, tangu mdogo.
Safi. Labda kuna chochote ambacho unahitaji kushare sasa hivi kwenye Amani pamoja na Vimba Media, chochote ambacho sijakuuliza?
Yeah.
Kitu gani? Kamera ile pale.
Napenda kushare na nyinyi ujumbe. Jamani, maisha ni magumu lakini pia ni marahisi, inategemea tu na wewe mwenyewe umeamuaje. Tutafute pesa, tufanye kazi, tupambane, pia tusiwe na matumizi makubwa ya pesa. Mimi ni mfano mzuri wa kuigwa, muwe na matumizi kama mimi. Yeah.
Bwana, we out.